Haleluya. Basi jukumu langu hapa ni kuweza kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na tukio maalum la leo ambalo tunalifanya katika ibada hii maalum ambayo tunaweka wakfu madhabahu ya mitandaoni. Nashukuru kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa ajili ya uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu mahali hapa. Hebu mshangilie tena hao wageni rasmi. Hao washangilie. Amina. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mgeni maalum kabisa ambao umejiunga pamoja na sisi katika ibada hii maalum. Kwa hiyo nitaenda kutoa ufafanuzi, ninaomba masikio yako ya mwilini na rohoni ili upate kuelewa hiki kilichoko hapa. Amina. Nitaenda kusoma habari kwa ufupi kuhusiana na ufafanuzi kuhusu madhabahu ya mitandaoni. Kwanza kabisa, madhabahu ya mitandaoni ni maono ambayo Mungu aliyaweka ndani ya mtumishi wa Mungu Gabriel Nyenye ili kuweza kuwahudumia watu kupitia neno la Mungu kulingana na mazingira yaliyopo, lakini pamoja na jinsi maendeleo ya teknolojia yanavyoendelea. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mipaka inatanuka kuweza kuwafikia wengi, imempendeza Mungu kuweka maono haya ndani ya mtumishi wake ili kuweza kufikia lile kusudi ambalo Mungu analikusudia ndani ya watu wake. Wakati unaingia hapa, nadhani utakuwa umeona hii bango hapa mbele ambayo inasema, kuna maneno pale chini unaweza usiyaone, kwamba this is the time for the word and spirit of God to dwell in the hearts of men. Maana yake ni kwamba huu ni wakati ambao sasa Roho wa Mungu pamoja na neno la Mungu linatakiwa kukaa ndani ya watu. Yaani kudwell, maana yake kukaa hapo, hakuna wakati itatoka. Yaani ni makao ya kudumu. Roho Mtakatifu na neno la Mungu lipate makao ya kudumu ndani ya mioyo ya watu. Ndio lengo na kusudi hasa ambalo linatarajiwa kufikia. Amina. Tasoma historia fupi ya mtumishi Gabriel Nyenye. Ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto wanne wa Askofu Nicodemus na Mama Abigail Nyenye. Ambapo watoto wengine ni Godson, Fanuel pamoja na Agape. Na pia mtumishi huyu ni mume wa mke mmoja ambaye anaitwa Ndeni Gabriel Nyenye, na pia ni baba wa watoto wanne ambao wa kwanza ni Messi, Faith, Aviela pamoja na Benaya. Licha ya kukulia katika familia ya kutumishi, ulifika wakati ambao mtumishi Gabriel aliamua kwa hiari yake mwenyewe kumpa Yesu maisha yake mnamo mwaka 1996 akiwa kidato cha pili. Hapo maalum kabisa, badala ya kutegemea Mungu wa wazazi, sasa Yesu alikutana naye yeye binafsi. Na baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 99 alikwenda kusoma chuo cha Biblia Nakuru, Kenya kwa ngazi ya certificate au cheti. Baada ya kurudi ndipo ambapo alianza kufundisha hapa kanisani Patmos Kigamboni kama mwalimu wa shule ya Jumapili ya watu wazima. Baada ya kuwa mwalimu wa shule ya Jumapili kwa miaka kadhaa, ndipo huduma ya ualimu wa neno la Mungu ndani yake ilianza kukua na kuanza kuhubiri ibada kuu na hata kufanya semina mbalimbali hapa kanisani. Na mnamo mwaka 2003 Oktoba tarehe 19 ndipo Bwana alimjalia mwenzi wa maisha kwa harusi iliyofungwa hapa kanisani Patmos na Askofu Masalu ambaye Bwana amempumzisha kwa sasa. Baada ya hapo huduma hii iliendelea kukua kwa kufanya semina mbalimbali kutokana na mialiko kutoka kwa wachungaji wa makanisa ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kipindi chote hiki cha kutumika, mtumishi amekuwa akifanya kazi ya kuajiriwa mpaka sasa. Kwa uweza wa Mungu ameweza kubalance hivyo vitu vyote, utumishi lakini pamoja na ajira. Huduma ya mtumishi Gabriel imeendelea kupanuka, ambapo sasa kwa mwaka huu 2021 tumeshuhudia maongezeko zaidi, ambapo ameweza kufanya semina mbili katika nje ya mikoa, ambapo alifanya semina katika mkoa wa Mtwara na pia alifanya semina katika mkoa wa Kilimanjaro, na semina hizi zilikuwa na mwitikio mkubwa sana na pia zilikuwa zina nguvu kabisa, na kwa dhahiri Mungu akaweza kudhihirisha kuongezeka na kukua kwa huduma ndani ya mtumishi huyu. Hata hivyo, kwa kuwa mkuu akifanya huduma akiwa bado mwajiriwa, nafasi yake ya kufanya huduma imekuwa finyu na hivyo kumlazimu Kutumia wakati wa likizo kufanya huduma, au wakati mwingine kuna baadhi ya watu ambao wameweza kukosa huduma yake kutokana na ile hali ya kubanwa kazini. Kuna sehemu hawezi kwenda akialikwa kwa sababu ya kubanwa kazini, na hivyo kulazimika kusubiri mpaka wakati wa likizo tu, jambo ambalo limekuwa ni limitation ya lile kusudi la watu kufikiwa, lakini pia na yeye kuendelea kukua kihuduma. Kwa hiyo sasa kutokana na hali hiyo sasa ikaonekana kwamba Mungu akaweka hicho kitu ndani yake ya kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwa na madhabahu ya mitandaoni. Kwa unaona na lengo la madhabahu hiyo mitandaoni ni kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa. Kwa kama nilivyosema, hii ndo chimbuko sasa la kuwa na maono haya ya kuwa na madhabahuni ya mtandao, na lengo ni kuhakikisha watu wengi zaidi wanafikiwa na huduma bila kuwa na kikwazo cha umbali wala kikwazo cha muda. Amina. Tuseme amina kama mnanielewa. Yes, mnanitia moyo. Pamoja na kwamba kufungua na kuanzisha mitandao hii ni rahisi na hakuna gharama, imeonekana ni vema kuiweka wakfu mitandao hii ili kuwa madhabahu takatifu ya kuweza kutimiza lengo lililokusudiwa. Hivyo ibada hii kama alivyosema kiongozi wa ibada hapo awali ni maalum kwa ajili ya kuweka wakfu mitandao hii na kuhakikisha tunaanza na Bwana tangu mwanzo. Watu wengi wanafungua mitandao hii ya kijamii, YouTube, Instagram na nini, lakini mitandao hii ya kijamii ni tofauti kabisa, kwa sababu hii itachukuliwa kama sio kama ni madhabahu maalum kwa ajili ya neno la Mungu, tofauti na YouTube nyingine ambazo zinakuwa za kawaida. Hebu shangilia Yesu kwa ajili ya hilo. Amen. Kwa unaona jinsi ambavyo ilivyo ni muhimu kuanza na Bwana ili kuhakikisha kwamba hatua zote zinazoendelea zinaendelea na Bwana. Amina. Mitandao hii itakuwa ikiendeshwa kwa utaratibu maalum, ikiwa ni pamoja na kupandisha video mbalimbali za mafundisho ya neno la Mungu kwenye hiyo mitandao ya kijamii, lakini pia kutakuwa kunafanyika maombi na maombezi kwa kuweza kuruka live ili kuweza kuwafikia watu mbalimbali. Lakini pia mitandao hii itatumika kuhakikisha tunapata shuhuda mbalimbali, watu kuweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia yale Mungu ambayo amekuwa akiwatendea, akiwagusa kupitia mitandao hii. Lakini pia kushare, kushirikishana uzoefu mbalimbali ambao tunakuwa nao katika utumishi na katika kumjua Mungu. Amina. Na pia itakuwa ikitumika kwa ajili ya kurusha matukio mbalimbali kadri yatakavyokuwa yakiandaliwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Hivyo basi, mara baada ya kuwekwa wakfu kwa madhabahu hii, msiache kufuatilia mitandao ya kijamii ambayo akaunti zake zitaoneshwa mitandao ya kijamii hiyo. Na kwa sasa kama toka mwanzo tulivyosema, tayari tunapatikana live kupitia mtandao wa YouTube Pastor Gabriel Nyenye, pamoja na Instagram, Facebook. Baadaye watu wataweza kufollow kwa ajili ya kuweza kupata mafundisho mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanarushwa huko. Amina. Kama inavyofahamika, kwa sasa kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia ambayo yanaenda kwa kasi na wote ni mashahidi. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa kanisa halibaki nyuma katika kuendana na mabadiliko hayo ambayo yanawezesha watu wa rangi zote, kabila na mataifa mbalimbali kufikiwa kwa urahisi. Kwa kuwa na YouTube, mtu aliyeko Marekani anaona, mtu aliyeko Australia anaona, umbali haiwi kikwazo. Amina. Wala tena muda haiwi kikwazo. Amina. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tunaenda kimataifa, kanisa la Patmo pia linajulikana kimataifa. Kwa sababu hiyo kuna umuhimu mno wa kuhakikisha kwamba kile kinachoonekana kina ubora unaostahili. Amina. Kwa hiyo ili kuhakikisha tunafikia dunia katika ustadi, ubora na uzuri wa utakatifu, kuna mahitaji ambayo ni muhimu, ikiwa ni pamoja na ili picha itoke nzuri unahitaji kamera nzuri yenye viwango. Kwa hiyo unahitaji video kamera, picha ya kuchukua picha za mnato, lakini tunahitaji kompyuta kama tunavyoona kule nyuma kuna screen tayari, ni mahitaji ambayo yanakuwa yanahitajika, simu pamoja na vitu vingine ambavyo vinafanikisha kuwepo kwa jambo hilo. Kwa hiyo ili kuwezesha upatikanaji wa vifaa hivi, watu mbalimbali wanakaribishwa Kushiriki baraka hizi. Amina. Katika mpaka hatua hii ambapo imefika, kuna watu mbalimbali ambao wamejitoa mno kwa ajili ya kuhakikisha hili linafanyika katika ubora huu. Kwa hiyo na wewe usibaki nyuma, ukihitaji kupata baraka hizi basi unakaribishwa kuweza kusapoti kitu chochote ambacho unajisikia. Biblia inasema kila mtu na afanye kadri roho yake inavyompa kupenda. Vile unavyopenda, unavyojisikia moyoni mwako, unafanya kwa kadri hiyo hiyo. Amina. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa kama bango linavyosema hapo kwamba huu ni wakati wa neno na Roho wa Bwana kukaa ndani ya mioyo ya watu. Na huo ndio wito mkuu ambao mtumishi wa Mungu Gabriel Nyenye Mungu ameweka ndani yake. Imekuwa ikipiga kelele kwamba neno na Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi wa mafundisho ambayo tunapewa kila mara. Neno na Roho Mtakatifu apate makao ya kudumu ndani ya mioyo ya watu. Kwa tushirikiane pamoja na yeye ili kuhakikisha huo mzigo ambao Mungu ameuweka ndani yake unafikiwa, lakini kwa kufanya hivyo, kwa kusapoti pia na wewe Mungu anakubariki, mafuta yale yale pia yanashuka juu yako. Hebu shangilia Yesu kwa ajili ya hili. Amen. Kwa hiyo najua kuna watu wana shauku tayari, wana kitu tayari, kuna watu Roho ameshawasemesha hapa kitu, wanasikia moyo unaenda hivyo, unakaribishwa tu kwa ajili ya kufanya hivyo. Amina. Na Mungu atakubariki sana. Lakini pia hata kwa kuja kwako umefanyika sehemu kubwa sana ya kusapoti ibada tukio hili la leo. Kwa Mungu hata kuacha hivyo hivyo. Nina uhakika Mungu atakubariki. Amina. Atakubariki hata kama umeahirisha shughuli zako, lakini Bwana hatakupungukia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa ajili ya ushiriki wako na akubariki kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii maalum. Na sasa tutaendelea kwa ajili ya matukio mengine ambayo yanafuata mbele yetu. Mbarikiwe.
Haleluya, haleluya. Makofi mengi kabisa. Ongeza makofi tena.